Dada, shida nini?
Mama.
Dada, shida nini?
Zai tumbo.
Pole. Kwani lilianza kuuma muda mrefu? Pole.
Zai, please. Oh, mama.
Aya, usilie sasa, nyamaza.
Nakufa.
Unanitisha.
Zai, please.
Nyamaza.
Naomba maji please.
Pole. Nyamaza. Mungu wangu. Kaka naye hayupo. Usiwe hivyo. Unanitisha. Dada. Dada. Mama. Dada. Dada. Usinifanyie hivyo. Dada. Mungu wangu, kaka yupo, mimi nitafanyeje? Mungu wangu. Uwe.
Zai, ni nini kinachoendelea hapa?
Kile chakula tulichomwekea Tatiana dawa, wewe ndio umekila.
Ah?
Ndiyo.
Ina maana huu mchezo wote kaucheza Tatiana, sio?
Nahisi itakuwa hivyo, ila sidhani. Maana mimi sikumuona kama ameniona mimi. Mpaka nashangaa, sijui hata imekuwaje kuwaje.
Moja kwa moja atakuwa ni yeye. Hakuna mtu mwingine ambaye anaweza kufanya hichi kitu. Lakini usijali. Nitafanya kitu kwa ajili yake.
Sawa dada, ila dada usije ukamwambia kaka, maana yeye ndo anajua mimi nilopika chakula hicho. Endapo ukimwambia kuhusu unaumwa tumbo kisa chakula nilichopika mimi, atanifukuza kazi.
Okay, don't worry. Siwezi kumwambia bosi wako kwa sababu mimi na wewe ni kitu kimoja. Plani yako ni yangu pia. Ila naomba ukaniletee maji ya kunywa.
Sawa, ila pole, nisamee mimi.
Ina maana Tatiana, uligundua plani yangu sio? Sawa. Nitakuonyesha.
Oa Chendu! Oa Chendu! Oa toka nje, nitavunja mlango ujue.
Wewe nani wewe?
Oa nitavunja mlango sasa hivi, toka nje. Oa mimi chizi unanijua, toka. Oa Chendu toka, nina kipengele na wewe.
Oa nani huyo? Wewe mdogo wangu vipi, mbona sikuelewi wewe?
Oa niachie, nitakuumiza ujue.
Mdogo wangu vipi, mbona sikuelewi? Tikeli gani unaletea maskani hivi eh? Kwanza umekuja kufanya nini hapa? Ongea shida yako.
Oa mimi nilijua mwana kumbe mwana Hamisi, au sio? Tumefanya mchango wote. Misha tumepiga wote, afu unaenda kwa demu unachukua hela. Oa sikia, mimi naenda hela yangu. Tumefanya kazi pamoja afu dakika za mwisho unakuja kunigeuka. Sikiliza, mimi ndo fuko. Mtaa mzima ananijua, hata mwenyewe ananijua, nitakuchafua dakika zero. Oa hapo usiponipe langu.
Tunauana, sitoi mguu wangu hapa bila kunipa hela yangu mshamba wewe.
Hivi mdogo wangu unajielewa wewe? Hela gani unazungumzia wewe hapa? Mbona sikuelewi, naona kama unaimba taarabu, ushakuwa Isha Mashauzi nini? Wewe nisikilize, mimi sijachukua hela wala cha nini, na wewe dada yako si demu wako si nani yako, mimi sijaenda kuchukua na wala sijui. Hizo habari umezipata wapi?
Wasikiliza Chendu. Oa nimekutana na ule demu hapo uchochoroni sasa hivi kasema hela kakutumia kwenye simu. Familia yangu mimi inanitegemea, tumepiga madili yote afu dakika za mwisho nakuja kunigeuka. Wasikiliza Chendu. Mimi mamangu ananitegemea, wadogo zangu ananitegemea. Sitoi mguu mpaka nipate hela yangu. Mshamba wewe.
Hivyo unazungumzia nini? Nani kanitumia hela kwenye simu? Nisikilize mdogo wangu, ushaelewa? Itikeli zako za kimama nishakwambiaga kitambo sizitaki. Sio kuja maskani kuja kunitilia. Wewe nitakubadilikia sasa hivi. Kazi yenyewe nimekufundisha mimi. Afu unakuja kuniletea tikeli zako za kijinga za kibaba, usio unanitolea namba Chendo, au sio? Sikiliza nikwambie, mimi sijachukua hela na kwa dada yako sio mimi simjui. Wewe vipi mdogo wangu?
Oa Chendu. Oa nitakuchafua. Sikiliza, mguu wako mguu wangu, twende kwa ule manzi tukachukua hela kama hujachukua.
Oya sikia, kwa dada yako mimi sipajui na sitoe mguu wangu kuondoka hapa. Unifanye chochote kile.
Oa sikiliza, hata kama upajui, tunamtafuta mtaa mzima. Mshamba, mcheza chula kwenye vikoba unataka kuingia hadi kwenye waleti. Mimi sichambi.
Mbona ghafla tumbo langu? Nimepatwa na nini? Anyway. Mama yangu we.
Nenda sasa hivi.
Afadhali hata nimekutana na wewe Sondo, maana nilikuwa nakutafuta sana.
Ndege.
Hivi Sondo, una matatizo gani? Hivi wewe ni mzima kweli? Maana nashindwa kukuelewa. Mwanamke anakufanyia kila kitu, anakuonyesha ishara zote kwamba anakupenda, lakini wewe umekaa kaa tu sikuelewi. Yaani Tatiana anakupenda, lakini unashindwa kujiongeza. Kweli Sondo?
Brenda. Wewe kila siku unakuja pale nyumbani na kila siku unapita pale getini. Lakini hata siku moja hujawahi kuniambia kwamba Tatiana ananipenda. Lakini leo naona Tatiana anakuja kuolewa, alafu unaniambia kitu gani? Hivi ni yako ni nini? Na sio wewe tu peke yake, watu wengi sana wananiambia hivyo. Sasa nitaaminije? Lakini nadhani kuamini kwamba Tatiana ananipenda.
Kwa nini unashindwa kujiongeza? Wanaume wenzio waga wanajiongeza. Mtoto wa kike hawezi akakufuata wewe na kuja kukwambia kwamba anakupenda. Yule ni mtoto wa kike afu ana aibu. Tatiana anakupenda sana na akafanya kila kitu ili kukuonyesha kwamba anakupenda. Hata mimi nilikuwa namuongezea namna ya kukufanyia ili uweze kumuelewa hisia zake, lakini ndo kwanza upo tu umebungaa bungaa tu macho. Hivi una shida gani lakini? Kwa hiyo ina maana Tatiana anapokuja kwako anakuletea vizawadi zawadi, vicheni, vinini, unashindwa kujiongeza mpaka akufuate akwambia kwamba anakupenda. Wewe si ulikuwa unaona alikuwa anakuonyesha pale, anakuletea chakula, anakuletea na anakujali, unashindwa kuona.
Ngoja nikwambie kitu kimoja Brenda. Unajua kabisa fika mapenzi ni hisia. Na kama mapenzi ni hisia, kama mtu ana hisia na wewe, hata umfanyie kitu gani hawezi kuelewa. Ni bora angeniambia ukweli kama ananipenda. Wakati wewe mwenyewe ulikuwa ukishuhudia kabisa. Tatiana alikuwa anipiga pale getini mbele yako, macho yako. Sasa mimi nitajua kama ananipenda. Sasa angalia, mimi mpaka nampenda Zai. Moyo wangu wote ushahamishia kwa Zai. Alafu leo nasema Tatiana ananipenda. Ni sawa unachokisema, lakini mimi naona unachanganya. Mbona naomba niachane na mambo yako. Sawa?
Haya sasa, ulikuwa hujui ndio umeshajua. Sasa basi Sondo, naomba unisikilize. Tena usikilize kwa makini sana. Unatakiwa kufanya juu chini, Tatiana asiweze kuolewa na Bili. Fanya unavyojua Tatiana umuoe wewe. Na ole wako Tatiana aolewe na Bili. Mimi nitadili na wewe.
Na usitaki kujua ni kwa sababu gani. Mimi nimemaliza. Kwa hiyo.
Usiku wa manane nipo getini peke yangu, baridi kali lakini machozi ndiyo blanketi yangu. Mama anaumwa nyumbani, hana hata dawa. Moyo wangu umechoka lakini sina namna sawa.
Lecho, naomba uongee haraka haraka. Maana umenipigia simu zako nyingi sana. Zimenisumbua mpaka nimechoka. Naomba uniambie shida nini Lecho?
Nimekuja kukupa taarifa njema ya kwamba yule mwanaume ambaye anakutishia amani hata kutishia tena amani. Nimeshamkomesha, yaani nimempatia viboko wake. Sasa nisikilize. Nadhani kuanzia sasa tutaishi vizuri, tutaenjoy mapenzi yetu mimi na wewe. Kwa ondoa hofu, haizi kukusumbua tena. Nimefanya yote haya kwa sababu nakupenda Amadi. Yaani nataka tuishi kwa upendo na amani. Yaani sihitaji kabisa kukupoteza kwenye maisha yangu.
Wewe mwanamke, naomba unisikize kwa umakini. Mimi nimekukataa sio kwa ajili ya mpumbavu wako. Nimeamua mwenyewe. Yaani kuanzia leo sihitaji tena mahusiano na wewe. Mahusiano yangu mimi na wewe yameshaisha. Yaani sikupendi na sikutaki. Kipi kisichoeleweka hapo? Kwa nini unang'ang'ania? Mbona wanaume wapo wengi tu? Sihitaji usumbufu wako. Kuanzia leo mimi sikutaki.
Kwani unataka nini? Na wakati hapo mwanzo uliniambia chanzo ni wewe mwanaume. Nimeshamaliza kila kitu, afu tena sasa hivi unaniambia tuachane. Tunaachana vipi tena? Mimi najua chanzo ni yeye. Nimeshamaliza kila kitu. Jaribu kunielewa basi. Niamini mimi, yani nishamaliza kila kitu. Yaani hawezi kukusumbua tena ninavyokuambia. Usinifanyie hivyo.
Wewe Lecho, mapenzi alazimishwi. Mtu anavyokuambia muelewe. Eh? Wewe unataka niongee na nini wewe? Sikutaki Lecho, sikutaki mama. Kwa nini unalazimisha? Naomba unielewe Lecho. Ukiendelea kuniforce na kulazimisha kitu nisichokipenda, basi nitakufanya kitu kibaya mimi mwenyewe, sio yule. Yule sana kufanya vitu vibaya, mimi nitakufanya mara mbili zaidi ya yeye. Kunguni, maharuni.
तेरी बाहों में दुनिया,
Asa Amadi, unataka nini? Mbona kila kitu nakufanyia lakini unielewi?
सांसों से चलती जिंदगी, जब तू हंसती है मेरे सनम।
Wewe shemeji. Wewe Brenda. Ah, mambo vipi?
Poa. Huonekani siku hizi.
Ah, mimi nipo, nimekuwa natoka kule nyuma na kukimbilia wewe na kuita Brenda, Brenda hata usikii. Vipi shemeji yangu?
Yaani wewe nisamehe kabisa. Yaani akili yangu haipo hapa kabisa. Yaani nilivyokuwa naenda hivi ndo akili yangu ime sense yuko kwa mbele na. Kwa hiyo ni mtu akiniita huko nyuma hata sisikii.
Tuachane na yote, mimi nimekukimbilia hapa nataka nikuulize swali hili moja. Karen yuko wapi? Maana namtafuta sana simpati. Hapo naponiona nimetoka nyumbani kwake, hayupo. Ni wiki moja nyumbani pamefungwa mlango, haonekani, nikimpigia simu hapokei. Sasa wewe ni rafiki yake, mnafahamiana vizuri sana. Sasa uniambie, kaenda wapi na kwa nini ananipokelea simu zangu? Ni hilo tu, sitaki mambo mengine shemeji yangu. Please, naomba nisaidie kujua hilo.
Yaani katika viumbe ambavyo sitaki kabisa kuvisikia kwenye masikio yangu pamoja na Karen. Yaani Karen sitaki kumuona hata kwenye macho yangu, yaani ile hata kwa bahati mbaya. Karen ni mshenzi sana. Na mimi na yeye urafiki umeshaisha muda sana. Na hata nikikutana naye hivi kwa bahati mbaya ni hata ile salamu ya bure hatupeani.
Karen ana matatizo gani? Eh? Pamoja na yote aliyonifanyia, na wewe unamuita tena mshenzi. Kwani kakufanyia nini?
Yaani hapa ninapoongea na wewe, Karen kaniharibia kwa mwanaume wangu. Tena mwanaume wangu ambaye nampenda sana. Yaani siwezi kufanya chochote kile bila yeye. Mpaka sasa hivi ninavyoongea na wewe, mwanaume wangu aenda kumuoa mwanamke mwingine kwa sababu yake Karen. Na wakati huo mwanaume tulikuwa na plani kabisa ni wewe mimi. Ingekuwa wewe ungeweza kuwa na urafiki na mtu kama huyo?
Kwani Karen ana shida gani jamani eh? Leo hili, kesho hili. Mbona ishi drama? Eh? Au mimi nataka niwe kichaa, nije niokote makopo barabarani. Mimi simuelewi kabisa eh? Mimi I say Karen.
Yaani Karen hataki kukufanya wewe kichaa. Lengo lake ni akuue kabisa akuzike, maana ni sikio la kufa. Umepewa mwanamke mzuri, Mwenyezi Mungu akubariki, mwanamke wako mzuri, lakini bado uriziki unang'ang'ana na Karen. Unatafuta kitu gani kama sio kuuliwa?
Uliponga flori.
Chendu, hapa nimeshachafukwa na roho. Mpigie yule sisteri sasa hivi. Oh, mpigie sasa hivi alete hela hapa wewe mshamba.
Asa Fuko mdogo wangu, kitu gani usichokielewa hapo? Eh? Mimi nishakwambia mazingira yule sister bado hajanipatia, afu namba yake mimi sina. Wewe kitu gani usichoelewa sasa?
Oh, una namba yake kati hela kwa kutumia kwenye simu. Oh, sikiliza, usiniletee mchezo. Siku ile akatupigia simu namba yako kapata wapi? Namba yako kapata wapi? Namba yake haijabaki kwenye simu yako. Oh, sikiliza. Hii sura ichekeshi kwenye hela. Oh, mimi kwenye hela na kwa mgeigei kinoma ni umesikia? Chendu, Chendu, Chendu.
Nisikize Fuko mdogo wangu, nikupange sasa. Maana bwana nikwambie tu kweli. Yule sister kule alinikinda. Ila kutokana na mazingira yangu nayajua mwenyewe mdogo wangu, si unajua mazingira, tunaishi kwenye majumba ya watu, afu kuna vipengele kibao, mimi mwenyewe nikajistendia. Ila hela yako mdogo wangu mimi nakupatia hela yako nakupa.
Ah, kudadadeki unaona? Unaona wewe kumbe miayusho mshikaji wangu. Wewe umechukua afu dakika zungumzo unakuja unakataa. Oh, sikiliza Chendu, mimi nishachafukwa hapa sielewi chochote. Wewe mshamba nini? Yaani kumbe sisteri kakupa hela afu unakuja unanizungusha. Oh, sikiliza. Oh, wewe, oh, sikiliza wewe.
Fuko.
Oh, nitakuumiza. Ah.
Fuko tulia mdogo wangu.
Oh, wewe mshamba nini? Oh, wewe sikiliza wewe. Oh, nitakuumiza ujue maisha haya. Oh, sikiliza. Oh, sitakusikia chochote ile. Wewe mshamba. Oh, Chendu.
Fuko mdogo.
Oh, Chendu, Chendu, achia hilo tambo. Oh, achia hilo tambo. Ukinipa hela yangu ndo nakuja kuchukua tambo lako. Mshamba nini wewe?
Da.
Oh, sikiliza, jikatae. Nimechukua viatu vyako, nimechukua saa yako na tambo lako. Ukiniletea hela yangu ndo napata hivi vitu vyako. Bila hivyo, hivi vitu navitia mzigoni na kinda punda, maisha mengine yanaendelea.
Oa mdogo wangu we, nimekufundisha mwenye umafia mtoto mdogo, sasa hivi unakuja kumfokoa Chendu Kanda. Oya freshi baridi, imeisha hiyo. Mimi ndo Chendu Kanda, toto la kitaa, toto la Manzese midizini. Baridi, tutaonana tu.
Wewe tena. Vipi? Mbona piga piga makelele kwenye milango ya watu? Eh? Huwezi kujua kama watu tumepumzika. Unakuja tu unagonga gonga mlango kwa nguvu.
Billy, kwa nini unapenda kunionea? Eh? Kwa nini unapenda kuninyanyasa wewe? Billy, unataka nikufanyie kitu gani ili ujue ninachokiongea na maanisha? Mimi nishakwambia nakupenda Billy. Siwezi bila wewe. Kwani unashindwa kunielewa? Eh? Nimeshakwambia mara kibao mimi nakupenda Billy. Kwani hutaki kunielewa lakini? Au unataka mpaka nitoe roho yangu sasa ndio uelewe kwamba kweli ninachokiongea na maanisha? Unataka nikufanyie nini Billy? Kwani unapenda kuninyanyasa kiasi hiki? Eh? Wewe unafikiri uko mtaani wanaume wako wangapi? Kwani nimekung'ang'ania wewe? Nafanya hivyo kwa sababu nakupenda Billy. Usiwa kunifanyia hivi mimi. Kwani mimi nina kasoro gani? Mimi najua hauamini kile kitu ambacho mimi ninachokwambia. Kama unataka nitoe maisha yangu kwa sababu yako pia naweza. Basi sawa, niko tayari kutoa uhai wangu kwa sababu yako Billy. Maana naona hunielewi, sio nataka nikufanyie kitu gani wewe uweze kunielewa.
Shut up your mouth. Hey. Umerukwa na akili? Umechanganyikiwa? Eh? Wewe unakuja kuja tu kwenye nyumba za watu unaanza kupiga piga kelele bila mpangilio. Eh? Au nikuitie polisi sasa hivi uje kupeleke Milembe?
Sawa, nipo tayari kwenda Milembe. Piga simu polisi sasa hivi waje wanipeleke Milembe. Wewe ni mwanaume aina gani ambaye hutaki kunielewa mimi ninachokwambia? Eh?
Hivi unakifahamu unachokizungumza hapa? Eh? Umechanganyikiwa? Haya sasa, niambie ni kitu gani kilichokuleta nyumbani kwangu sasa hivi kuja kunipigia kelele mimi nimepumzika?
Kwa nini muoe Tatiana Billy? Eh? Kwa nini muoe Tatiana ili hali mimi nipo? Siwezi nikakubali hata siku moja. Siwezi nikaruhusu kitu kama hicho kiweze kutokea. Never happen in my life. Nakupenda sana Billy. Kwa nini hutaki kunielewa eh?
Hapa sasa ndo naamini kweli wewe chizi unastahili kwenda Milembe. Yaani kwenye hili wewe kweli umechanganyikiwa. Hivi swala langu mimi kumuoa Tatiana, wewe unahusikaje hapo? Eh? Yaani mimi ndoa yangu na Tatiana, wewe unaingiaje hapo na kuuliza? Hey? Yewaga yewaga yewaga. Huyu mwana yasaze kweli. Hivi wewe umechanganyikiwa eh? Mara ya mwisho mimi nimekwambia mimi sikuhitaji, sikutaki na usikanyage hapo nyumbani kwangu. Leo hii unakuja hapo unakuja kunipigia pigia makelele kuhusiana na mimi na ndoa yangu na Tatiana. Wewe ndoa yangu mimi na Tatiana haikuhusu kwa chochote kile. Nasemaje? Ondoka nyumbani kwangu.
Billy, siku zote waga unaongea kitu na kusikiliza, lakini kwa leo utanipiga uniue hapa mlangoni kwako. Siondoki.
Brenda, kabla sijakuvuruga vuruga nikaiharibu hiyo sura yako, ninaomba uondoke nyumbani kwangu.
Nimekwambia Billy, siondoki.
Huondoki eh? Sasa wewe naona unataka kunitia majaribuni. Haya, baki hapo sasa tuone utapata faida gani. Mpuzi wewe.
Bili! Bili! Sawa, funga mlango tu lakini mimi siondoki, nakaa hapa hapa siondoki.
Oh my God. Kwa wanakuja kufanya nini? Nimewambia kila kitu nitakifanya mimi mwenyewe kwa mkono wangu. Mimi nataka kila kitu nikimalize mwenyewe. Sasa unakuja kufanya nini zaidi ya kuja kuharibu mpango wangu? How can be? How can be? How can be? Oh my God.
Baby, I miss you.
Please give me the place, okay? Niache. Nimevurugwa, naomba uniache huru. Give me alone. Leave me alone, please.
Baby bwana, mbona unaletea utani wa ajabu kiasi hicho bwana? Please, mimi nimekumiss.
I said leave me!